Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Tukakubaliana fedha zote za mfuko wa jimbo zilizokuja kwa mwaka 2020 2021 zitakuja Iduda.
Wow.
Iduda oye!
Oye.
Na hizo fedha, kwa sababu bonde lote la Uyole hatuna shule ya kidato cha 5 na cha 6. Watoto wetu wanaofaulu maeneo haya wote lazima waelekee Mbeya Day. Kama sio Mbeya Day basi waelekee Samora kule Iyela. Sasa tunataka kujenga kidato cha 5 na cha 6 hapa Iduda. Na ujenzi huo utaanza mara moja, kwa sababu wanaiduda mmeshaanza kutafuta mawe, maana yake mnaturahisishia kazi. Kwa hivyo leo shule yetu ya sekondari Iduda inapewa kiasi cha milioni 60,575,000. Nirudie tena, milioni 60,575,000. Fedha zote zilizokuja kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya jimbo la Mbeya mjini ambalo lina kata 36, mmependelewa Iduda, tunaanzia hapa.
Endaga wajenda mbozi wo.
Sasa
Hivi karibuni Mheshimiwa mbunge ametoa milioni 60 kwa ajili ya kuendeleza shule moja katika jiji la Mbeya. Mheshimiwa, hebu tutueleza tupate ufafanuzi kidogo ya huu mfuko wa jimbo na milioni 60 ambazo hivi karibuni umezitoa. Karibu.
Asante. Hizi fedha huwa zinatolewa kwa kila mbunge wa jimbo. Kwa sababu ni kwa ajili ya huu mfuko ni kwa ajili ya kuchochea maendeleo jimboni. Sasa kila mbunge mwenye jimbo anapewa hizo fedha. Kinachotofautiana ni kwamba kiasi cha hizo fedha kinatofautiana kulingana na ukubwa wa jimbo, lakini pia idadi ya watu alionao huyo yani waliopo kwenye hilo jimbo husika. Kwa fedha huwa zinatolewa kila mwaka, lakini sasa kila mbunge naamini huwa ana vipaumbele vyake katika maeneo yake, na kwa hivyo anataka kuvitilia hivyo mkazo, na hata zile fedha ni lengo hasa ni kuchochea maendeleo kwenye jimbo, na mtu anayeongoza jimbo huwa ni mbunge. Kwa hiyo mimi kama mbunge nina vipaumbele vyangu ambavyo natamani vifanyike hapa Mbeya mjini. Kwa muktadha huo, elimu ni kipaumbele changu cha pili. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi ni zito. Sasa natamani miundombinu ya elimu iwe mizuri, sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia cha 5 mpaka cha 6, na hata shule za msingi. Natamani watoto wasome mazingira mazuri, walimu wawe na motisha, lakini pia shule tu jumla ziwe na mazingira mazuri. Kwa hivyo nimezitoa hizo fedha zote sehemu moja, shule ya sekondari Iduda, ili tuanze ujenzi wa madarasa kwa maana ya kidato cha 5 na cha 6, kwa sababu bonde la Uyole lina kata kama 7 hivi na zote hizi ni kata kubwa na hakuna hata shule moja ambayo ina kidato cha 5 na cha 6. Kwa mazingira kama hayo wanafunzi wanapata tabu kwenda mbali. Kwa hivyo sasa wataweza kwenda hapo karibu. Sasa hilo ni jambo ambalo kwanza kipindi cha kampeni niliahidi hivyo kwamba tutafanya kazi pamoja na wananchi ili tuhakikishe elimu yetu inakuwa inatoa fursa sawa kwa wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi ambaye anaenda mwendo mrefu ni tofauti na mwanafunzi ambaye haendi mwendo mrefu au ambaye anakaa shule, mazingira yake yako bora zaidi kuliko mtoto anayekaa nyumbani, alafu nyumbani kunaweza kukawa na hali ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa muktadha huo, hizi fedha sawa, pengine umeuliza Zimekuwa bayana, ni kweli zimekuwa bayana kwa sababu zimetolewa peupe, na hii haimaanishi kwamba majimbo mengine hayajapewa fedha. Mwezi Disemba kila jimbo limepelekewa fedha na kila mbunge naamini atakuwa amezielekeza hizo fedha kwenye kipaumbele chake katika hilo jimbo husika.
Hiki ni kipaumbele chako cha mwanzo kabisa katika elimu, labda tutarajie nini kipaumbele chako kingine katika mfuko wa jimbo kwa kipindi kijacho?
Katika hiki kipindi cha miaka 5, labda kama nitaona wadau wengi wamejitokeza zaidi, moja, lakini la pili kama tutaweza kupata fedha nyingi zaidi kutoka serikalini kwa maana ya kuboresha hiyo miundombinu ya elimu. Lakini kama hatukufanikiwa kwenye huo upande mwingine, nitataka fedha za mfuko wa jimbo nizielekeze kwenye kuboresha miundombinu ya elimu. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo mengine ukiacha elimu, kwa mfano kipaumbele changu cha kwanza kabisa ni afya. Sasa afya najaribu kuwashawishi wananchi kujiunga na bima, na ninyi mtakuwa ni mashahidi. Mwaka jana mwezi wa kwanza tulizindua utaratibu wa bima wa mtu kulipa shilingi 100 kwa siku ili aweze kujikatia bima. Kwa hiyo hiyo tunaendelea nayo. Sasa ile sawa, kuna wazee ambao hawajiwezi, kuna nyumba ama kwa maana ya kaya maskini ambao hawajiwezi kabisa, wale na walipia mimi mwenyewe bima. Lakini wale ambao wanajiweza natamani wawe na bima wote. Kwa hiyo hicho kipaumbele changu cha kwanza, siwezi kusema ni fedha nyingi zitaelekea huko kwa sababu ni kaya chache ninazozihudumia, na kaya zingine natamani zijilipie zenyewe kwa kulipa shilingi 100 kwa siku. Lakini kipaumbele cha pili kwa kuwa ni elimu, elimu kama nilivyosema kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, kwa maana mpaka kidato cha 6, natamani miundombinu yao ikae vizuri. Kwa hiyo upo uwezekano miaka yote 5 hizo fedha zikaelekea kwenye elimu.
Labda specific tuchanganulie kidogo, hizi pesa zinazokuja kama mfuko wa jimbo zinakuja kulingana na mahitaji au zinakuja kwa namna ambavyo wewe umeziomba? Tumeona milioni 60, labda next time itakuwa milioni 60 au itakuwa milioni 30, itakuwa milioni 20.
Yeah. Kwa mwaka wa fedha 2020 2021 jimbo la Mbeya mjini lilitengewa milioni 60 laki 5 na 74, na ndizo zilizokuja na ndizo ambazo tumezielekeza kwenye kujenga.
Samahani mheshimiwa, nikukatishe. Hizo milioni 60 zinatokana na makusanyo ya mkoa au ni mapendekezo tu ya serikali kwamba tupeleke katika jiji la Mbeya milioni 60?
Hapana, viko vigezo ambavyo vimewekwa kisheria. Kwa hiyo wanaangalia kama nilivyosema ukubwa wa jimbo fulani, wanatazama idadi ya wakazi, wanapiga hesabu. Wakipiga hesabu hizo ni fedha. Ndio maana nilikuwa nasema hata huko nyuma, hizi sio fedha za matumizi ya mbunge binafsi, hapana, na wala sio fedha ambazo mbunge ye mwenyewe ndio labda kafanya bidii fulani kuzipata, hapana. Hizi ni fedha zinatolewa na serikali, ni fedha za walipa kodi. Ni tofauti na mimi nikitafuta mdau akaja kujenga darasa, au mimi mwenyewe nikachukua mshahara wangu nikajenga darasa. Zile fedha zinatolewa na serikali kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwenye jimbo husika. Tofauti yake tu ni kwamba fedha hizi mbunge anakuwa ni mwenyekiti na kamati inaundwa na madiwani, inategemea sasa ni sehemu gani. Kwa mfano hapa Mbeya mjini, kamati inaundwa na madiwani kisheria kabisa, madiwani wawili lazima wawepo, alafu awepo mchumi ambaye huko nyuma alikuwa anaitwa cheo kingine, anaitwa mtu wa mipango na kitu kama hicho. Kwa hiyo mchumi anakuwa katibu, alafu mbunge anakuwa mwenyekiti. Kwa hivyo unakuwa mwenyekiti kwa sababu wewe ule mfuko umekuja kwa ajili ya kuendeleza jimbo lako. Kwa hivyo maombi yanaweza yakawa yamekuja mengi kutoka kwenye kata. Hawa wanaomba darasa, hawa wanaomba simenti, hawa wanaomba sijui daraja labda linahitaji milioni 2 kukamilika, yani vitu kama hivyo. Kwa hivyo sehemu nyingine wabunge anakishapokea hayo maombi sasa anapeleka hizo fedha, hapa milioni 1, hapa mifuko ya simenti 50 na kitu kama hicho. Lakini mimi kwa sababu hizo shughuli huwa nazifanya mimi mwenyewe bila huo mfuko wa jimbo, kwa mfuko wa jimbo ndio maana imekuwa rahisi zaidi kuelekeza sehemu moja.
Mfuko wa jimbo umetoka pale ambapo ulipoanzisha.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo Zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.